Gusobanukirwa rero mwongereho iyi mirongo.
Kwa wale ambao wana kuwa wapendelevu wa kuelewa zaidi na mafungu, ongezeeni mafungu haya.
Ibyahishuwe 12, 14 umurongo wa 4 n'uwa 5.
Ufunuo 14 aya ya 4 na ya 5.
Aba bantu bazakora saa 11
Hao watu watakaotenda saa 11
bafite ubugorozi n'ivugurura cyangwa se bafite ivugurura n'ubugorozi,
ambao watakuwa na uhuisho na matengenezo,
byanditswe ngo ntabwo bazanduzwa n'abagore,
imeandikwa ya kwamba hawatanajisiwa na wanawake,
nta kinyoma kizaboneka mu kanwa kabo.
kwamba midomoni mwao hamutapatikana uongo.
Umubwiriza amaze kutubwira ngo ntabwo tugomba kurengeza ukuri ikinyoma,
Mhubiri ametuambia ya kwamba tusitetee ukweli kupitia njia ya uongo ya kubunibuni,
kuko havuzwe ngo nta kinyoma kizaboneka mu kanwa kabo.
sababu neno linasema ya kwamba hakuna uongo utakaoonekana katika midomo yao.
Kutanduzwa n'abagore
Kutonajisiwa na wanawake haina maana ya kutooa na kuolewa, hainene ile kauli ya makaasisi mapadri.
ntabwo bivuze kudashyingirwa, nta nubwo bivuze ko padiri, ahubwo bivuze kutanduzwa n'imihango y'amadini.
Ina maana ya kwamba ni kutonajisiwa na desturi za madhehebu.
Iyo migenzo n'imihango y'amadini,
Desturi za madhehebu kama hizo ambazo ni sheria za kibinadamu ni vitu saba.
aribyo bita amategeko y'abantu, ni ibintu birindwi. Ubutumwa ntabwo bugira mukuru wicaye ku isi yose ari umukuru w'abagorozi,
Hii habari njema haina msimamizi mmoja akiwa ni anaisimamia ulimwenguni kote.
kuko Yesu yavuze ngo ushaka kuba mukuru azaba umugaragu w'abandi.
Maana Yesu alisema atakayetaka kuwa mkubwa awe mtumishi wa wengine.
Ni Matayo 23.
Ni Mathayo 23.
Nta cyicaro gikuru dufite ku isi,
Hatuna makao makuu duniani,
ibyo ni ukuko iwacu ni mu ijuru,
sababu kwetu ni mbinguni,
naho mu isi ho turabimukira.
bali duniani sisi ni wapitaji na wahami.
Nta bakozi bahembwa nk'uko yabivuze,
Kama vile mwalimu anasema hatuna watumishi wanaolipwa mshahara kwa mwezi.
uwo ni umwanda w'amadini.
Hiyo ndio unajisi, uchafu wa madhehebu ambao haitanajisi wale wanawali.
Yabisobanura. Ndongera utondekanya ibituranga.
Tunaendelea kuorozesha yale yanayodhihirisha ujumbe huu na kanisa hili.
Itegeko ritugenga ni ibyanyu, handitswe ngo
Sheria inayotutawala ni imeandikwa, kumeandikwa.
nicyo gituma tutagira kanuni za kanisa.
Ndio maana hatuna kanuni za kanisa, kanuni na kawaida za kanisa, chachumanyu.
Iyo ni ingingo ya gatatu.
Hiyo ni nukta ya tatu.
Iya mbere ni uko tudafite mukuru,
Ya kwanza ni kwamba hatuna mkuu president.
iya kabiri nta cyicaro gikuru,
Ya pili hatuna makao makuu.
gatatu nta bakozi bahembwa,
Tatu, hatuna watumishi wanaolipwa mshahara kwa mwezi.
kane ntabwo tugira kanuni za kanisa,
Nne, hatuna kanuni na kawaida za kanisa, manuel de l'église.
ntabwo twiyunze n'amadini,
Tano, hatujajiunga na madhehebu tuingie katika muungano wa madhehebu.
kuko Yesu yatubwiye ngo niwe ufite ubutware mu ijuru no mu isi.
Maana Yesu alituambia ya kwamba ana mamlaka mbinguni na duniani.
Yarangiza ntabwo twegamiye ku ibwirizabutumwa rya leta cyangwa se kwemerwa guhabwa uburenganzira ibyo bita sitati.
Na injili hii haitegemee kupewa bima au usajili.
Icyo nicyo bavuze ngo ntabwo bandujwe n'iki n'abagore.
Hiyo ndiyo maana ya fungu linalosema ya kwamba wao hawatanajisiwa na wanawake.
Noneho ndatambutse,
Akiendelea mbele ni washahidi au mashuhuda.
ni abahamya. Ni Ibyahishuwe 12 umurongo wa 11,
Funuo 12:11.
uwo ndawusoma.
Mwalimu atasoma fungu hilo.
Rizaba ari ihema ryo guhamya rizaba rikingutse.
Itakuwa ni wakati hema la ushuhuda litakuwa limefunguka.
Ni Ibyahishuwe 12 umurongo wa 11,
Katika Ufunuo 12 mstari wa 11.
haranditse hagira hati:
Neno limesema hivi, 12:11 Ufunuo.
nabo bamuneshesheje amaraso y'umwana w'intama n'ijambo ryo guhamya kwabo, ntibakunda amagara yabo, ntibanga no gupfa.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Noneho icyo bavugurura rero n'icyo bagorora
Wanacho kihuisha na kukitengeneza.
ni Yeremiya 7 umurongo wa 3, Yeremiya 7 umurongo wa 5.
Yeremia 7 mstari wa 3 hadi wa 5.
Abo ni abantu nyine bavuga ko batazi ibyo aho byinjiriye.
Ninaendelea kuwasaidia wale wenye hawajui haya yanaingia kupitia njia gani.
Ibyo ndabivuga nambisobanuraho gato.
Atasema na kwa kueleza kwa machache.
Uwiteka Nyiringabo Imana y'Isirayeli ivuga itya iti:
Bwana wa majeshi wa Israeli anasema hivi:
nimugorore inzira zanyu n'ingeso zanyu,
tengenezeni njia zenu na matendo yenu,
nanjye nzabaha gutura aha hantu.
nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Kugorora inzira ni amahame,
Kutengeneza njia ni misingi,
Kugorora ingeso ni ivugurura.
kutengeneza tabia, matendo au tabia ndio uhuisho.
Abenshi baravuga ati ariko ikivugururwa ni inzu.
Wengi wanasema mnahuisha na kurekebisha ni nyumba,
Nabyo mwarabyumvishije.
na yale mmeyasikia, kama vile mwalimu wa kwanza, mwalimu aliuliza
Ikivugururwa ngo ni iki?
kinachorekebishwa eti ni nyumba bwana.
Ariko mu Bakorinto ba mbere 3:9,
Lakini Wakorinto wa kwanza 3:9,
turi inzu y'Imana n'umurima wayo.
sisi tuko nyumba ya Mungu na shamba lake.
Mwabyumvishije neza?
Mumeelewa?
Inzu noneho iravugururwa,
Nyumba inarekebishwa, ndiyo.
nibagorora inzira, bagorore n'iki? N'ingeso.
Watengeneze njia na pia watengeneze matendo.
Ku bantu bari aha ngaha,
Naam, kwa walioko hapa
reka turebe abantu bari hano bigeze bagendera kuri moto igapfira mu nzira.
tuone wale waliowahi kutembelea pikipiki na halafu ikaharibika njiani.
Habanje gupfa umuhanda, hapfuye iyo moto.
Kwanza barabara ndio imeharibika ikafungana, au pikipiki ndio iliharibika.
Iyo bakubwiye ko bavugurura inzira bakavugurura n'ingeso, baba bakubwiye ngo kora umuhanda ukore n'ikigendamo.
Wanapokuambia tengeneza njia na urekebishe matendo, tengeneza barabara na utengeneze kile kinachosafiria.
Barakubwiye ngo amahame abaye meza ukayahagararamo, ariko wowe ukaba mubi ntiwajya mu ijuru.
Wanakuambia misingi ikiwa ni ya kweli na nzuri, lakini wewe unayetetea ile misingi unakuwa mbaya, kamwe huwezi pata mbinguni.
Mbese wajya mu ijuru ngo ni uko ari mu mahame meza?
Je, unaweza enda mbinguni kwa kuwa ulikuwa katika misingi mizuri?
Gorora inzira ugorore n'iki?
Tengeneza njia na pia matendo.
N'ingeso. Icyo nicyo batubwiye ngo ni ugukanguka.
Hao ndio wanatuambia ni kuamka.
Niho nsozereza.
Na amepiga anaweka nanga hapo.
Mu Baroma 13
Warumi 13, neno limeandikwa hivi,
haranditse hagira ngo umurongo wa 11,
mstari wake wa 11.
nuko mujye mugenza mutyo kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose.
Ya nanyi mtakuwa mkitenda hivi kwa kuwa mnajua wakati wa kuamka kwenu umewadia.
Dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye.
Kwa sababu muda wetu wa wokovu wetu umetusogelea zaidi ya namna tulivyo tangu kuamini.
Ijoro rirakuze burenda gucya.
Naam, usiku umeendelea.
Nuko twiyambura imirimo y'umwijima, iryo ni ivugurura.
Aha, basi tuyavue matendo ya giza,
Twambara intwaro z'umucyo, iryo ni ivugurura.
tuzivae silaha za nuru. Hayo yote ni uhuisho.
Tugenda n'ingeso nziza, iryo ni ivugurura.
Tukitembea na matendo mema, hayo yote ni uhuisho.
Nk'abagenda mu mucyo,
Kama wale wanaotembea katika nuru.
tutagira ibiganiro bibi, iryo ni ivugurura.
Tusiwe na maongezi na kunena mabaya, huo ni uhuisho.
Tudasinda, tudasambana, tudakora iby'isoni nke,
Sisi tusilewe, hiyo ni uhuisho. Tusizini, tusifanye mambo ya haya, tusifanye mambo ya ugomvi na fitina,
tudatongana, kandi tutagira ishyari.
wala tusiwe na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo,
Ahubwo mwambare Umwami Yesu, kandi ntimuhe urwaho imibiri yanyu
wala msiuangalie mwili wenu
ngo mubone gukora ibyo yifuza.
hata kuwasha tamaa zake.
Ibyo ngibyo ivugurura turi gusaba.
Hiyo ndiyo uhuisho tunayoombwa tuwe nayo.
Harya umuntu yamera atya bikaba byaravuye kwa Satani.
Je, mtu anaweza kugeuka hivi na shetani anaweza kuwa chanzo cha matokeo haya? La.
Noneho dusoza dusomye amagambo yo mu migani ya Kristo,
Mezali, kitabu cha vielelezo vya mafundisho ya Kristo,
bakoreshejemo iri jambo rikomeye kandi ryiza.
walisema neno kubwa tena nzuri.
Haranditse havuga ngo
Wameandika kwamba katika giza hilo la kiroho
muri uwo mwijima w'iby'umwuka, ubwiza bw'Imana buzamurika bunyuriye ku itorero ryayo,
tukufu wa Mungu tang'aa kulipitia kanisa lake.
pour relever l'opprimé et consoler l'affligé. Bizanyura mu itorero
Itapitia kanisa
kugira ngo turengere abakandamizwa kandi duhumurize abababaye.
ili tuwatetee wale wanaoonewa na kuwafariji wale wanaosumbuka mioyo.
La pratique de la bienfaisance sera beaucoup plus efficace que tous les sermons du monde. Gukora neza bizagira akamaro kuruta ibibwiriza byose byabwirirwa ku isi.
Kutenda mema itakuwa na maana zaidi ya mahubiri yote yaliyohubiriwa duniani.
Ntabwo ushobora kugorora utavuguruye ngo ube hari icyo urimo,
Huwezi kutengeneza ukiacha uhuisho useme ya kwamba una malengo sahihi.
kandi ntabwo wavugurura utagoroye.
La. Na hauwezi kuhuisha bila kutengeneza.
Imana ibona abantu beza mu madini ikavuga ngo muri beza koko muravuguruye, ariko muri mu nzira mbi.
Mungu huwaona watu wengi katika madhehebu, anasema ndiyo, mnaomba, mnaimba, ni kama mnahuisha, lakini mmepotea njia.
Ariko Imana ikavuga ngo ubwoko bwanjye nimuyisohokemo.
Mungu anawaambia kwa sauti nyingine, enyi taifa langu, tokeni ndani yake.
Ikabona abantu beza bari mu madini ikabavanayo.
Mungu anaona watu wema huko kwa madhehebu, anawatoa huko.
Ikabona n'ababi bari mu nzira nziza ikababwira ngo nimukosore.
Anawaona na wabaya wanaokuwa na matendo mabaya wakiwa katika njia njema, anawaambia rekebisheni matendo yenu.
Kuba mu nzira nziza no kuba mwiza nibyo bikenewe mu izina rya Yesu.
Kuwa katika njia nzuri na kuwa mwema ndo mahitaji yetu katika jina la Yesu Kristo.